Tulia, tulia nakwambia. Wewe nakwambia tulia, tulia.
Nitakutanga
Yaani wewe mwanaume wa kuniongopea mimi wewe? Ndio wa kuniongopea mimi.
Ya,
Yaani wewe mwanaume wewe uliniambiaje? Unataka nikupe mzigo unipe kazi. Ona sasa nimepoteza kazi na mzigo ushakula. Nakwambia wewe mwanaume wewe hapa paka kieleweke.
Sasa wewe ulijichanganya.
Tulia, tulia. Wewe uliniambiaje? Uliniambiaje?
Nitakaburuza.
Uliniambiaje? Nibaruze.
Ai, wewe, kama una nani?
Niache. Niache. Niache.
Nani?
Niache.
I wonder.
Niache.
Nani?
Niache.
KISWETA. Ah, vipi tena?
I wonder.
Nyoko vipi?
Yaani naona kama huyu eti ananivuruta vuruta, sijui kwanza mimi nimetenda nini.
Hebu ngoja kwanza. Kwa mimi unaacha kufanya kazi zangu nyumbani, nimekutoa kijijini uje hapa ufanye kazi, unaanza kuhangaika na watoto wa 2000.
Ndio na mimi nashangaa kama kipira na nirubuni.
Unataka upate UTI, hawa na UTI hao.
Mzee, samahani na kuheshimu.
Shida nini?
Ungeuliza shida nini kama ulivyouliza. Huyu mzee huyu nilitafuta sana kazi.
Eti nimekuwa mzee tena.
Tulia, tulia.
Nimekuwa mzee.
Tulia.
Ngoja basi aongee wewe, sije nikakucha kibao cha mdomo.
Nilikuwa natafuta sana kazi, nimepata kazi ya kuuza baa. Nikawa nafanya zangu kazi. Nikashangaa huyo kana anajipitisha pitisha, mara kanisogelea, kanitongoza. Kama unatujua sisi wanawake. Kanitongoza, kanidanganya, kaniambiaje? Mimi hapa ndo bosi, yani manager. Ina maana ukishanipa mzigo, mimi nitakupandisha cheo. Ndo kaniambia huyu. Mimi nikaona isiwe iana. Nikampa. Sasa hivi eti ndo anaanza kuletea zeshen. Huyu mimi napita na kichwa chake nakwambia popote alipo nipo naye. Yaani popote anapoenda nipo naye mpaka kieleweke. Unanisikia?
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo mzigo kashakula.
Kashakula na anasema sijui sio bosi, sijui sio nini. Nakwambia hapa napita na kiwiliwili chake.
KISWETA. Kwa hiyo ulikuwa na upingu.
Nilizidiwa.
Sasa si ungesema nilizidiwa. Sikiza dangu nikwambie. Huyu unavyomuona huyu, usilione hivi shababi. Nimelitoa huko kijijini huko.
Kijijini?
Nimemtoa kijijini huko Mwanza huko ndani ndani. Aje huko afanye kazi. Unanielewa? Yaani huyu ni mkata majani ya ng'ombe nyumbani kwangu pale. Hata ni wanawake mna shida gani?
Pumbavu sana wewe.
Yaani mtu anakaa, wewe unavyomuona huyu anaweza kawa bosi huyu. Hebu muangalie. Hii sura ya bosi. Bosi anaweza kaa na sura kama hii.
Mama.
Mbona mnazingua nyie watoto wa kike nyie?
Unasikia mzee wangu? Huyu hapa, awe mkata majani sio mkata majani, naondoka naye.
Unaondoka naye atakupa nini huyu?
Wewe unajua kanifanya nini huyu?
Wewe kimbia nyumbani.
Nani?
Jiongeze.
Mbona unamwambia tena aondoke?
Kimbia nyumbani jiongeze wewe.
Hey.
Dada, njoo nyumbani.